Na kunifanya mtumishi katika ufalme huu wake.
Amen.
Na kanisa hili linaitwa Milimani, a place of God's lifting, mahali pa Mungu kuinua watu wake. Tunapatikana hapa Webuye, katika mlima huu wa Chetambe. Na tuko katika ministry inaitwa Eagles Christian Revival Church chini ya Askofu Peter Mukhwana Wanyonyi.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo. Na leo Bwana aliweka neno katika moyo wangu ili niweze kukunenea, ili tuweze kunena pamoja, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki kupitia katika neno hili.
Amen.
Haleluya. Na zaidi ya yote nitaomba tusitamani tu kubarikiwa na mambo ya mwilini, tusitamani tu kubarikiwa na vitu vya mwilini, lakini ninaomba tutamani kubarikiwa na baraka ambazo zitatuelekeza na kutufikisha mbinguni.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi tunapoambia watu watabarikiwa, watu hufikiria tu kuhusu majumba, kuhusu magari na kuhusu vitu vikubwa vikubwa na fedha, na wanasahau kufikiria hakuna baraka kubwa zaidi ya wewe kuingia katika uzima wa milele. Na leo ninaomba ya kwamba Bwana atatusaidia katika neno lake hili, tutaweza kubarikiwa na baraka za rohoni. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaweza kubarikiwa na baraka za rohoni.
Amen.
Juma lililopita tulijifundisha ama tulinena kuhusu kutengeza madhabahu yetu kabla hatujawekelea dhabihu zetu pale, na tukaona ya kwamba madhabahu yana uwezo ama yanajalisha zaidi ya hata dhabihu ambayo tunatoa. Tukaona ya kwamba Mungu huangalia madhabahu kabla hajapokea dhabihu ambayo tumeleta. Na leo ninaomba Bwana atatusaidia tunapoendelea kutengeza madhabahu yetu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ninajua baada ya ujumbe huu tukiuzingatia na tukiufuatilia, Bwana atakutenda mambo mazuri.
Amen. Amen.
Purity is a must. Ndio kichwa cha ujumbe wetu.
Amen.
Usafi ni lazima kwa muumini yoyote. Usafi ni lazima kwa muumini yoyote. Mtu yoyote aliyempokea Kristo, mtu yoyote anayesema yuko katika safari ya kwenda mbinguni, mtu yule ni lazima awe msafi.
Amen.
Mtu yule ni lazima awe msafi.
Amen.
Katika jina la Yesu. Na tutasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Matthew chapter 5 verses 8. Matthew 5 verses 8. Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Biblia yangu inasema ya kwamba blessed are the pure in heart for they shall see God. Ya kwamba wamebarikiwa walio wasafi wa mioyo, maana watamuona Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana watamuona Mungu. Biblia imesema ya kwamba na Mungu hawezi akatudanganya. Na Mungu sio mwanadamu kwamba adanganye.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alipokuwa akinena mambo haya katika mlima wa Mizeituni, alisema ya kwamba ukitaka kumuona Mungu kuna kanuni moja lazima ifanyike, ama kuna jambo moja ambalo lazima litendeke katika maisha yako ili wewe uweze kumuona Mungu, na jambo hilo alisema ni kuwa msafi wa moyo.
Amen. Amen.
To be pure in the heart. Bwana asifiwe.
Amen.
To be pure in the heart. Na ninakuombea katika jina la Yesu. May you be purified by the blood of Jesus.
Amen.
Na uoshwe na utakaswe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Uoshwe na utakaswe kwa damu ya Yesu.
Amen.
What is purity? Ni nini usafi huu ni nini na usafi huu ni nini? Purity is the state of being clean without mixture or corruption. Ya kwamba usafi, purity ni hali ile ya kuwa na usafi pasipokuwa na kitu chochote cha kutuchanganya ama kukuchafua.
Usafi ambao tunanenea ni hali ile ya kuwa mtu msafi pasipokuwa na kitu ama ufisadi wowote ndani yako. Mungu atusaidie tuondoe ufisadi maishani mwetu. Unajua kila mara tunapoongea kuhusu corruption, ukidefine corruption, corruption is anything that corrupts. Ni kitu chochote ambacho kinaharibu ama kinachafua kitu ambacho ni kisafi. Corruption, hii Kenya corruption imeongelewa sana to an extent tunapotaja corruption, watu wanafikiria tu polisi wa traffic pale kwa barabara Lugulu na 50 yao ama na 100 yao. That is the only corruption that we always think of. Na mwingine tukijaribu kufikiria sana tunafikiria kuhusu wanasiasa na shilingi 100. We have reduced corruption only to money things. Tumepunguza ufisadi ama uchafu huu kiasi kwamba tunaangalia tu mambo ya kipesa, lakini corruption, ninataka kukuambia, ina cover all areas of our life.
Amen.
Anything that is not right, anything, kitu chochote ambacho hakiko sawa na hakiko kisafi, kitu hicho kinaleta corruption, kinaleta unajisi. The fruits of corruption is decadence. Ni unajisi, ni kuoza, ni kuharibika.
Mm-hmm.
Tunda la uchafu ni Bwana asifiwe.
Amen.
Tunda la uchafu, ninakosa neno la Kiswahili la kuita corruption, lakini corruption inazalisha kuoza, inazalisha unajisi.
Mm-hmm.
Corruption brings forth defilement. Spiritual purity means being holy in heart, thoughts, speech, actions and motives. Ya kwamba kuwa msafi katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa kiroho na katika safari ambayo tunaenda, inamaanisha ya kwamba ni kuwa msafi katika moyo wako, katika mawazo yako, katika usemi na katika matendo yako, na pia katika nia zako. You must be pure in your heart. You must be pure in your thoughts. You must be pure in your speech, and you must be pure in your action, and you must be pure in your motives.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaamini hapo tumeanza kwenda polepole. Hallelujah. Ni lazima mambo haya tuyaangalie. Spiritual purity, kutakasika ama kuwa safi katika hali ya kiroho, ni jambo ambalo liko la ndani. It is an inner thing. Ni jambo ambalo ni la ndani. It comes from inside us. Hallelujah. Na ni vizuri Bwana akusaidie na Bwana anisaidie anapoendelea kutunenea, tuweze kuangalia maisha yetu, tuweze kujichunguza ili Bwana atusaidie.
Amen.
Oh, katika jina la Yesu. It is not just avoiding sexual sin.
Amen.
Ya kwamba to be pure, kuwa msafi, sio tu kuepuka dhambi za usherati. Naposonga hivi kidogo kuna watu nazuia hapo nyuma. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa msafi na mara nyingi kanisa limeegemea na tumeegemea katika hali hiyo. Every time we are speaking about purity, people's mind run into sexual purity. Na sio vibaya, ni nzuri na ni kawaida, ni nzuri kunena, but the church has imeegemeza uzito ule katika masuala ya usherati na ngono, lakini wanasahau kuzingatia usafi mwingine katika maisha ya mtu.
Mm-hmm.
Today nikienda pale kwa kiwanja ama nikienda mahali popote niseme and you must be pure in the spirit, watu wengi watasema ya kwamba mimi niko safi, maana sina mpango wa kando, maana sitoki nje ya ndoa, ama maana sijaanza kufanya mambo hayo kwa sababu mimi ni kijana. It is good ubarikiwe, but we need more purity than just sexual purity.
Amen.
Oh, haleluya. Tunahitaji usafi zaidi ya usherati. And some people they have made, watu wengine wamekwama hapo katika usafi wa kingono and they behave like small gods. Wanajifanya miungu wadogo kwa sababu hawajaguswa. But they are corrupt, their mind is corrupt, their heart is corrupt, their thoughts are corrupt. The only thing that they are pure It's only sexual parts. Bwana asifiwe. Lakini leo ninaomba katika jina la Yesu, Bwana atatufungua macho ili tuweze kuona na tuweze kujua mambo yanayompendeza.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao ukiongea naye anajisifu vile nimekaa miaka 10, nimekaa miaka 20 bila kuguswa na mtu, nimekaa miaka ngapi kwa ndoa sijawahi toka nje. Nimekaa, but that one is not enough. Mwambie mwenzako haitoshi. Ni vizuri na ni ya muhimu sana, but it is not enough.
Oh yes.
Haleluya. Nimesema mwambie mwenzako, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie hiyo haitoshi.
Hiyo haitoshi.
Mwambie hiyo haitoshi.
Hiyo haitoshi.
Ni lazima uwe msafi zaidi na masuala ya kingono.
Ni lazima uwe safi na masuala ya kingono.
Zaidi ya masuala ya kingono. Bwana asifiwe.
Zaidi ya masuala ya kingono.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu unakutana na yeye hajawahi toka nje ya ndoa, lakini anafikirianga vile ataangusha watu wengine. Mawazo yake inafikiriaga vile biashara ya fulani itaanguka. Kuna mwingine hajawahi toka nje ya ndoa, hajawahi, hana usharati, ni msafi kabisa, lakini anapoanza kuongea sokoni unatoroka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna neno linaweza kosa kutoka katika kinywa chake, lakini wakisema pure people wasimame, yeye pia anasimama. Ai, my friend, you are not pure. Wewe kaa chini usaidiwe na Mungu.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine ndio hawana hiyo mipango ya kando, si washarati, lakini matendo yao wanayowatendea watu wengine, matendo wanayofanyia wanyonge, matendo wanayofanyia wafanyikazi wao, matendo wanayofanyia majirani zao, imechafuliwa. It is full of corruption, is full of, iko na imejaa unajisi. Every time, kila wakati unaponyima mtu haki yake, unajiweka unajisi katika mtu wako wa ndani. Every time unakosea mtu, unaongea maneno mabaya, mtu wako wa ndani anajajisika. Kila wakati unapowaza mawazo mabaya kinyume na mtu mwingine, unafikiria kanisa hili litaangukaje, unafikiria biashara hii itaangukaje, unafikiria ndoa hii itaanguka aje. You are defiling your inner man. Kuanzia leo ninakuomba katika jina la Yesu, ambia Bwana akusaidie, akutakase kabisa.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe. Akutakase kabisa.
Amen.
Haleluya. Watu wamefanyika mpaka wamekuwa ni kama Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu wamekosa kwenda kwa mpango wa kando, kwa sababu wamekosa kuwa na dhambi ya usherati. Sasa wamesimama kwa milango, kazi yao ndio kupima utakatifu ya watu. Haleluya.
Amen.
Kazi yao ndio kupima watu ambao wameokoka na wajaokoka. Kazi yao ndio kupima wahubiri waliokamilika na wasiokamilika. Watu hao ni wachafu. Ninaomba katika jina la Yesu, Bwana waonekanie ili waweze kutakasika mpaka na mawazo yao.
Amen.
Haleluya. Na ndio kwa sababu Yesu anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, nyinyi kazi yenu ni ngumu na mnafanana na makaburi ya kwamba ambayo yamepakwa chokaa juu na ndani yamejaa uozo.
Amen.
Wewe umekosa kwenda kwa lodging, umekosa usharati, lakini watu umewanyima mishahara yao. Wewe umekosa kufanya usharati, lakini unatukana watu sijui kama nani. Wewe umekosa kufanya usharati, lakini kwa barabara wewe ndio unajua kuhongana. Wewe umekosa kufanya usharati na majirani hawezi wakakaa kwa amani. Ushinde mfululizo na Bwana akusaidie utakasike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu Bwana wako hapa, Bwana ni mwema. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
It is not just avoiding sexual sin, it is full surrender of my inner and outer life to God's standard. Sio tu ya kwamba kujinyima masuala ya usherati, lakini ni kujipeana, mtu wangu wa ndani na mtu wa nje, kujipeana kwa viwango vya Mungu. To offer myself, to surrender. It is the full surrender of my inner and outer life to God's standard. Ya kwamba ni kujipeana mtu wangu wa ndani na mtu wangu wa nje katika viwango vya Mungu na kujipeana kwa ukamilifu.
Amen.
Bwana akisema usiibe, usifikirie yule mtenda dhambi, yule ambaye ametenda usherati amekosea kukuliko, kwa sababu wewe umeiba tu na yule amefanya usherati. You are equally sinners.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utakasike ndani na utakasike nje.
Amen.
May you be clean outside and may you be clean inside.
Amen.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Mambo ya kingono na usherati, it is just an outer cleanness. Ni usafi wa nje. You need to be cleansed and to be purified inside you.
Oh yes.
Roho yako inahitajika kutakaswa, mawazo yako yanahitajika kuoshwa, jinsi ambavyo unanena unahitajika kuoshwa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Uh-huh.
For you to see God, you need to be pure in the mighty name of Jesus.
Amen.
You need to be pure in the mighty name of Jesus. Na hiyo inajibu maswali yetu mingi, inajibu maswali watu wamekuwa wakijiuliza. Je, mbona sioni Mungu kwa biashara yangu? Je, mbona sioni Mungu katika familia yangu? Mbona sioni Mungu katika huduma yangu? Wale ambao wanamuona Mungu ni wale walio na moyo safi. Haleluya. Is your heart pure? Je, moyo wako umetakasika mbele za Mungu? Moyo wako umekamilika mbele za Mungu? Mungu anapokuangalia, does he see a pure heart? Ama yeye anaona uchafu umejaa? Does he see a pure heart in you? Ili umwone Mungu katika watoto wako, ili umwone Mungu katika masomo yako, ili umwone Mungu katika biashara yako, you need to have a pure heart.
Oh yes.
Ni lazima moyo wako uwe safi.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
I should not just be pure in my body, but pure in my heart. Nisiwe tu msafi katika mwili, nisiseme tu mimi sina usherati, sina mambo mengine, sikunywi pombe, sijui sifanyi nini, sivuti sigara. Hiyo ni usafi wa nje. You must also be clean in your heart. Wacha moyo wako iwache kukaa kama moyo yenye imelewa. Wacha mawazo yako yawache kukaa kama ukunywi pombe hujalewa. Wacha pia roho yako ikose kulewa.
Mm-hmm.
Mtu mwenye amelewa ndiye anaamkanga anasema, ninaomba katika jina la Yesu huyo mtu akufe. Huyo mtu ni mlevi katika roho yake. That is not purified.
Mm-hmm.
Mtu yoyote anayefikiria ya kwamba na watu hawa wataanguka aje, watu hawa biashara hii nitaiharibu aje, mtu huyo na mlevi ama na msherati, those people are the same. May you be pure both in inside and in outside.
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
The heart is the center of my thoughts and the desires and my motive. Ya kwamba moyo wangu ndiyo chanzo cha mawazo yangu, tamaa zangu na pia makusudi yangu.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
The heart is the center of my thoughts, my desires and my motives. Vile ninavyofikiria huwa inatokana na jinsi ambavyo moyo wangu ulivyo. Mwandishi wa Methali anasema, as a man thinketh, so is he. Jinsi mtu anavyofikiria hivyo ndivyo alivyo. Hauwezi ukafikiria kumwangusha mpendwa na moyo wako ufikirie na upange jinsi ya kumwangusha, na ukikutana na yeye ati unampenda, moyo wako utamchukia. Haleluya. Bwana asifiwe. Hauwezi ukafikiria uovu na utende mema. Hauwezi ukafikiria uovu na utende mema. Na wengine wetu kwa sababu mawazo yetu ni mabaya, mawazo yetu ni machafu, na tunafikiria jinsi ya kutenda wengine wabaya. The only thing that is hindering us, hatujakutana na wakati mzuri wa kuexecute our plan.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, muulize, tukikutana nawe kwa giza kama sikujui itakuwaje? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa atakwambia itakuwa tu sawa, lakini muulize na yule jirani yako mwenye alivunja besheni yako. Muulize Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize yule jirani yako mwenye alikutukana. Muulize tu. Sasa hivi unasema tu nimemsamea, nimemsamea kwa sababu tuko mbele ya watu. Mkipatana vizuri kwa kuona vizuri. Huyo jamaa huyo mwenye uliona text kwa simu ya mzee yako, ama huyo jamaa uliona text kwa simu ya bibi yako, mkikutana vizuri kwa kona vizuri.
Mm-hmm.
Bwana ni mwema.
Mm-hmm.
Unaona hapo pataendaje?
Tuongee ukweli. Haleluya. Hiyo swali najua kama huwezi kujibu, unahitaji Bwana akutakase moyo.
Amen.
Inahitaji Bwana akutakase moyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unahitaji Bwana akutakase moyo katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Zaburi 24 mstari wa 3. Nitasoma soma vitabu vingi lakini Bwana ni mwema. Zaburi 24 mstari wa 3 inasema, who may ascend in the mountain of the Lord, he who has clean hands and pure heart.
Oh yes.
Ati ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni yule aliye na mikono safi na moyo uliotakasika.
Mm-hmm.
Who will ascend in the mountains of God? Hii mlima unatuambia kila siku nimetoka mlimani mwa Bwana. Sasa tuangalie katika moyo wako. Unakuwa kweli umetoka kwa mlima ya Bwana ama unakuwa umepanda Chetambe? Unajua kuna mambo mawili yanafanyika hapa kwa hii kanisa, na Mungu ni mwema alituweka hapa. Bwana asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sisi wenye tuko hapa, kuna watu leo wameenda katika mlima wa Bwana na kuna wale wamepanda Chetambe, lakini tukitoka nje sisi wote tutasema tumetoka mlimani mwa Bwana.
Mm-hmm.
Wewe umepanda mlima upi? Kama unafikiria vibaya kuhusu rafiki yako, umepanda mlima Chetambe. Kama unafikiria kisasi kuhusu rafiki yako, umepanda mlima Chetambe. Kama unafikiria Bwana ni mwema. Haleluya. Hey, watu kwani watu wamepanda Chetambe wengi. Haleluya. Haleluya. Kama uliwacha umetukana mtu wa boda pale chini, umepanda Chetambe.
Aha.
Kama umewacha umetukana mzee kwa nyumba ndio ukatoka,
Umepanda Shitambe.
simunisaidie kusema hiyo maneno. Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu umenyima mshahara na umekuja hapa church,
Umepanda Shitambe.
Bwana atusaidie.
Amen.
Lakini kuna uwezekano wa kugeuza hiyo Chetambe ikuwe mlimani mwa Bwana.
Mm-hmm.
Kuna uwezekano wa kugeuza hiyo Chetambe ifanyike mlima wa Bwana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninauliza, katika siku zako zote wewe umepanda milimani mara ngapi? Mlimani mwa Bwana tumepanda mara ngapi? Tangu uokoke ukasema nimeenda Kabrengu, nimeenda Mount Ephraim, nimeenda huko Heaven's Gate. Hiyo ni milima watu wanasemanga wameenda, si ndio?
Yeah.
Na nauliza wewe, kwa moyo wako ukiangalia vizuri, umepanda mlimani mwa Bwana mara ngapi? Na ukaenda Mount Ephraim bila kitu kingine, moyo wako ukiwa safi, umeenda kuombea jamii yenu, hakuna kitu kingine, ufikiri kitu kingine, au fikiri kuombea mtu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haufikirii kuombea mtu apate mabaya, ukaenda Mount ukaenda hapa Calvary. Haufikirii chochote. Wangapi wameenda mara ama tumeenda mlimani kufunga biashara ya watu, ninafunga ndoa, ninafunga ndoa yake, ninafunga na huko mlimani mwa Bwana. Tukishuka unasema nimeshuka mlimani mwa Bwana. Wewe umeshuka toka mlimani mwa Ibilisi.
Mm-hmm.
Haya, pole. Wewe ni mwema,
Haufananishwi.
wewe ni mwema Bwana. Who may ascend the mountain of the Lord, he who has clean hands and pure heart. Leo hata siangalii mikono, tuangalie tu kwanza moyo.
Mm-hmm.
Mara ngapi ninauliza umetoa dhabihu na moyo ambao ni mchafu?
Mm-hmm.
Aha. Sasa acha nikuulize, unapanda wewe, lakini najua utanijibu. Unapandanga Chetambe ama unapandanga? Kuna watu wamepanda milima kwa hii Kenya. Hiyo mlima ya Heaven's Gate sijui inaitwa Mount nini? Kabla tujaita Heaven's Gate, kuna hiyo mlima, hiyo jina ya hiyo maeneo, sijui ni Naivasha ama inaitwa nini, escarpment. Kuna watu wamepanda tu hizo escarpment in the name ya kwenda Heaven's Gate. Kuna wengine wamepanda hii mlima ya Kabrengo na wamepanda muda mrefu, miaka mingi, na wanashuka wakituambia tumetoka mlimani mwa Bwana. Ninakuomba katika jina la Yesu, Bwana akusaidie utengeze moyo wako ili wakati mmoja upande katika mlima wa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili 7:1.
Aha, Wakorintho wa pili 7:1 inasema, let us purify ourselves from everything that is contaminated, that contaminates body and spirit. Ya kwamba na tujioshe, miili tujioshe kutokana na kila kitu kinachochafua mwili na pia kuchafua roho zetu. We must be pure. Ni lazima uwe mtakatifu. Ni lazima, no, you must be pure. Nitasema aje? Lazima uwe msafi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You must be pure.
Amen.
Mungu akitupea nafasi nitafundisha pia kuhusu holiness, but you must be pure.
Mm-hmm.
You must be pure. Na kila kitu katika Paulo anaambia Wakorintho ya kwamba na tujiondolee kila kitu kinachochafua miili yetu na kuchafua roho yetu.
Mm-hmm.
It is easier kuondoa vitu zinazochafua miili yetu, but to remove the things that defile your spirit, you need the Holy Spirit and you need to pray.
Amen.
Haleluya. Ni rahisi sana vitu hii nje nje watu wanasema ati oh, unajua kuacha pombe ni ngumu, kuacha sigara.
Amen.
Kuacha sigara ni rahisi, kuacha pombe ni rahisi kuliko kuacha uchafu ambao uko katika moyo. Ambie mwenzako, unajua vile kuacha masengenyo ni ngumu.
Najua vile kuacha masengenyo ni ngumu.
Bwana asifiwe. Inahitaji tu Roho akusaidie. Ama tunaona, wewe unaonaje?
Ni ukweli.
Sasa Mungu ni mwema, wengine wetu hatujakunywa pombe. Mimi wacha nikwambie, kuacha pombe ni rahisi. Wacha watu wasemanga ati oh, rehabilitation. Unajua hakuna rehabilitation ya kuacha masengenyo. Ama iko?
Hakuna.
Rehabilitation imeandikwa rehabilitation. Ukikuja hapo ukiwa na chuki, ukikaa hapa miezi 6 utatoka kama chuki imeisha kwa moyo wako.
Hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuacha uchafu wa nje ni rahisi, lakini kuacha uchafu wa ndani tunamhitaji Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua moyo wako, Bwana aweze kukusaidia. Fungua moyo wako, Bwana aweze kukutakasa.
Amen.
Fungua moyo wako, Bwana aweze kukusafisha.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Why must I be pure? Kwa nini ni lazima where must I be pure? Ni wapi ambapo ninahitajika kuwa msafi? Where must I be pure? Ni sehemu gani ambazo lazima niwe msafi? Ya kwanza ni lazima niwe msafi katika moyo. I must be pure in the heart. I must be pure in the heart. These are motives, intentions and desires. Kaza kwa sababu ya time. Bwana ni mwaminifu. Ni lazima kusudi ama sijui tasema nini, kusudi lako la kufanya, makusudi yako ni lazima yawe masafi. Jambo la pili, intentions, sijui tasema nini na Kiswahili, na tamaa zako ni lazima ziwe safi. Je, kukuja kanisani, what is your motive? Kupanda hii mlima hapa, what is your motive? We, ni nini kimekuleta hapa? Ni nini? What is that force that is driving you? Je, umekuja kanisani kwa sababu ulisikia milimani ni kanisa kadogo, nikienda nitapatiwa uongozi? Is that your motive? Is that sijasema hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata hapo niliambiwa sasa hata hiyo church ni kidogo, nikienda tu nikirukaruka mara mbili na ni shout tukiomba, mimi nimekuwa kiongozi. Is that the motive why you are here?
Mm-mm.
Bwana atusaidie.
Amen.
Hallelujah. Yeah, Bwana apewe sifa. And your desires must be pure.
Amen.
Hizo vitu zinapatikana katika those things, motives, intention and desires are found in your heart. What do I think and what and meditate when no one is seeing me? Je, mimi hufikiria nini na mimi huwazia nini wakati ambapo mtu hanioni, wakati ambapo niko peke yangu kwa giza usiku, saa ile sasa watu wameenda. What do you normally think? Hata kuna watu tu saa hii, Bwana ni mwema, tukiweza kufungua hii vichwa yetu, tukiweza kuweka hapa screen, uone ile vitu unafikiria kuhusu pasi, Bwana anakusaidia. Haleluya. Ama tuombe Mungu hiyo screen iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, unafikiria what are you thinking? Unafikiria nini? Si Mungu akusaidie.
Mm.
Wakati umebaki peke yako, wakati uko kwa nyumba baada ya kukula kaugali, wale waendagi kazi labda siku ile wako off. Wakati umekula kaugali mzuri, umeshiba, umejiachilia hivi kwa kiti, what do you normally meditate? Picha gani huwa inakuja kwa kichwa yako? Ni picha Ya utakatifu ama ni mambo ambayo ni maovu? Na wengine out of their meditation wanatuleteaga unabii na maono yenye haina mwelekeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anaamka anasema, "Pastor, niliona kondoo nyeusi imeingia kwetu, imeingia katika kanisa. Kondoo nyeusi, mbwa mwitu nyeusi imeingia kanisani, na hiyo mbwa mwitu, hey, Bwana ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na hiyo mbwa mwitu nikaona imerarua watu.
Amen.
Dakika na watu, Bwana asifiwe, wanaonaga wasikose kuja kuniambia. Bwana asifiwe. Mimi nasema kuhusu makanisa mengine huko, si hapa.
Amen.
Mimi nasema kwenye nilipitia huko, si ndio?
Aha.
Bwana ni mwema, haleluya. Ati na hiyo mbwa mwitu niliona, pastor, ilirarua watu, ikakuja ikararua wazee, ikakuja ikararua pia na wewe pastor, lakini haikuguza mama pastor, ikapita ikaenda.
Amen.
Naomba tuombe. Kumbe mtu aliona msichana amevaa miniskirt, anaita msichana wenyewe mini mbwa mwitu, si mwashipe mfululizo. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia tumewa, Mungu ni mwema.
Amen.
Alafu anakuambia tuombe, mkishikana mnaomba na sio yes. Pastor, nimepata ufunuo. Yule dada alikuja kwa kanisa na nywele, ndio Mungu anasema ni mbwa mwitu. Praise God, hallelujah.
Amen. Praise God. Hallelujah.
Praise God. Eh. Amezalisha unabii kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akimeditate upon. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu jioni tu alikuwa anakula ugali vizuri, Swale Mdoe akapeana hapo tafakari ya babu. Hiyo tafakari ya babu ikazalisha unabii. Na kuja kanisani, wapendwa, Bwana asifiwe. Hiyo kikundi ya praise and, kikundi ya sorry ya praise, kikundi ya intercession, kikundi ya uombezi. Unakuja unasema ninataka kukutana na intercessors. Mungu amenifunulia, amenionyesha. Na Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wamezalisha unabii kwa sababu ya mtu aliwanyang'anya pesa sokoni. Mtu sio sokoni lakini kwa biashara, in the marketplace, I mean that, si ndio? Sasa huyo mzee anakuja kwa kanisa anasema nimeokoka. Mtu anazalisha unabii kwa sababu hataki kushiriki na mtu alimnyang'anya deni, hataki kusamehe. Moyo wako sio safi, moyo wako is corrupted. Mungu akusaidie uoshe.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, ati pastor, huyo ndugu vile amekuja. Hey, pastor, hiyo kanisa itakaa. Yaani unazalisha unabii. Ati niliona kitu inakuja kama fisi. Imeingia kwa sababu tu unajua hadithi ya mtu. Alafu ukiomba unasema Mungu amenionyesha huyo ndugu alikuja ni ati huyo ndugu alikuja ndiye ndio fisi. Unaleta kitu kingine tunaitaka mshene takatifu. Unaleta kwa sababu ya mawazo. Muulize mwenzako, mawazo yako iko fiti ama?
Mawazo yako iko fiti ama?
Mwambie ukianza kufikiria mambo mabaya, fikiria kuhusu ugali na chapati. Oh, sorry, ugali na nyama. Hii vitu vingine unafikiriaga hizi, unamaliza time. Bwana asifiwe, na unazuia kazi ya Mungu kusonga mbele. Ambia mwenzako ukiona hiyo mawazo inakuja, fikiria kuhusu hii chetambe ingekuwa ugali. Alafu River Nzoia ikuwe supu. Alafu hizi horo zinapitanga huko juu zikuwe kuku zimeiva. Sisi Waluhya tungekuwa fikiria vitu kama hiyo. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Si afadhali ufikirie kuhusu chakula. Biblia imesema hakuna kitu kizuri kwa dunia kama kukula na kushiba. Hivyo ndio mhubiri alisema that I have seen nothing else that is so good and satisfying like eating and getting satisfied. Fikiria vitu mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako mawazo yako yasizalishe unabii.
Mawazo yako yasizalishe unabii.
Philippians 4:8 inasema ya kwamba Wafilipi 4:8, Paulo anatuambia ya kwamba na tufikirie inaniambia to think on things that are pure. Number one, I must think things that are pure. Is your mind thinking things that are pure?
Je, mawazo yako inafikiria vitu yenye haina unajisi, vitu yenye hauna. And you know, God honors. Mungu anaheshimu usafi. God honors purity. Haijalishi ni purity ya pande gani, aidha uko pande hii. Unajua kuna watu wenye ni watenda dhambi lakini ndani yao they are pure, hawana unafiki.
Mm-hmm.
They are clean, mioyo yao ni safi. Na unakuta imekuwa ngumu siku hizi mpaka tukiongea, watu wakiongea, mtu anakuangalia anasema usiseme sana, because people's heart are not pure. Mioyo yao imechafuka, you cannot give them the truth of your heart.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anaheshimu watu, anaheshimu usafi wa moyo. He respects the purity of the heart.
Uh-huh.
Unakutana na Yesu. Yesu anakutana na yule jamaa anaitwa nani mwenye alikuwa chini ya mti, anamwambia na hakuna Myahudi asiyekuwa na corruption. Anaitwa nani? Andrea ama anaitwa nani? Bwana asifiwe. Nathanieli anamwambia nimekuona. Yule jamaa mwenye Yesu alimuona akiwa chini ya miti. Bwana asifiwe. Anamwambia nimekuona Nathanieli, Myahudi kamili asiyekuwa na waa wala kunyanzi katika moyo wake. Yaani Nathanieli alikuwa moyo wake ulikuwa safi, kile ambacho alikuwa, hata kama ilikuwa nani, Uyahudi ilikuwa ni mafundisho inapinga elimu ya Ukristo, lakini moyo wake ulikuwa safi katika kufuata mafundisho hayo. Mungu Yesu akavutiwa na yeye.
Mm-hmm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Wewe umeokoka lakini hata usafi wa moyo, the purity of heart hauna, the purity of thoughts hauna. Yaani umeokoka unaenda mbinguni, nimeoshwa, nimetakaswa na damu ya kondoo, lakini kusaidia mtu ni ngumu. Your heart is not pure. Na sio tu kusaidia ati ni ngumu, unakataa kusaidia ndiye aumie usikie vizuri. Wale wazee wenye mkigombana na mama alafu ajikate na kisu ikatakata sukuma, anaanza kusema Bwana amenipishania, Bwana amenilipishia. Na unaanza kuweka loudspeaker ati do not touch the anointed. Bwana asifiwe. Ati Bwana na wao mama yule wengine walipiwa na Demetrio, ati wakikosana na mzee akienda kugonga gonga nyumba ya ng'ombe anajigonga na msumari, mama anaanza kuimba amenionekania, Bwana amenipigania. Go and purify your heart. Hallelujah. Na umeokoka huko kwa nyumba ya Mungu. Muulize na umeokoka.
Na umeokoka.
Muulize vizuri. Unajua watu hawajauliza, muulize. Hivi vile unafikiria hivi unakuwa umeokoka?
Hivi venye unafikiria unakuwa umeokoka.
Ati Bwana ninaomba, unajua mimi sio mbaya, mimi roho yangu sio chafu, ninaomba tu gari mgonge mvunje tu mkono peke yake, isimuue Bwana. Hey. Blessed are those that are pure in heart, for they shall see God.
Amen.
Na ndio kwa sababu hata katika hiyo maombi yako hauoni Mungu, huyo mtu anaendelea kunona. Unajua ukiombea mtu avunjike mguu na anaendelea kunona ni kumaanisha wewe huoni Mungu.
Mm-hmm.
Hey. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mbona umechafua roho hivi? Why have you corrupted your heart this? Kwa nini umechafua roho to this extent? Kwa nini umechafua roho kwa hey, Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa nini umebuza yeye sijui mahubiri ya kuulizana polepole. Kwa nini umechafua roho namna hii? Ati mtu tu akifungua duka aanze kuuza vitu kama zako, umeanza fitina kwa kijiji. Chali ni kopi, sijui alifanya nini. Mwambie ai yeye, hao watu Bwana asifiwe. Na inakuuma. Mwambie zinatoka mbinguni zikiwa katikati. Si mwambie.
Zinatokanga mbinguni zikiwa katikati.
Shumala igoroshika yani. Bwana asifiwe. Yako itakufikia tu yenye itakufikia.
Amen.
Safisha moyo Bwana. Safisha moyo. Ai. Safisha moyo katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika Wafilipi 4:8 ya kwamba nifikirie mambo haya, mambo yaliyo safi, mambo yaliyo noble na mambo ambayo ni ya sifa nzuri, niwaze mambo hayo.
Mm. Amen.
The things, hii mambo unanifikiria kunihusu. Noble ni kiufalme ufalme, si ndio?
Mm.
Unaniwaza kiufalme ufalme ama unaniwazaga aje?
Kifalme falme.
Pasio kutembea hapa town tu unakatisha tu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Napima anointing yangu na vile nimevaa. Bwana asifiwe. Napima vile mbingu inanifungukianga vile ninaongea Kizungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitasafisha moyo wako. Anza kufikiria things that are noble, things that are pure, things that are of praise. Mambo ambayo ni ya kusifu.
Haleluya. Leo watu wamevaa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo watu wamevaa vizuri. Leo watu ni wasmart. Ukisimama hapa, watu ni wasmart. Na ukaona hii kanisa itaenda kama mimi na Jeremy peke yetu ndio tumeambiwa watu wamevaa smart leo.
Aha.
Lakini kesho mtu akuja na smart na kaskati kafupi. Wapendwa, tuvaange vizuri. Wewe unafikiria tu mambo yenye inapunguza sifa, mbona ufikiri mambo ya kuongeza sifa? Ndugu alikuja hapa amenyoa sijui ndio anataka mohawk na amedai nywele. Wapendwa vijana, unajua sisi ni taa ya dunia. Lazima tuonekane vizuri. Hii dunia leo inataka vijana kama wamenyoa hivyo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio dunia yao. Wewe hiyo ndio unaona sana. You are not seeing God. You are seeing evil. You are seeing devil. Tuko pamoja? Nani amekutana na watu kama? Najua hapa kuna nani amekutana na watu kama hao? Kanisa watu wamedungilia suti. Watu wamenunua sharpshooter mpya. Watu wamenunua shati mpya. Watu wamenunua, mtu mpaka ametafuta ka perfume ameji. Hakuna mtu anaongeleaga hiyo maneno. Lakini siku ile ndugu amekuja tu na t-shirt na kinyasa akasahau mshipi. Haleluya. As a man thinketh and deep calls for deep. Uchafu wenye iko ndani yako inakufungua macho mpaka unaona huyo kijana na hiyo kinyasa yake, unaona ati wapendwa, naambia basi, naambia wasichana wetu wa youth wajichunge wasikae, wako wapi? Mpaka sasa siku hiyo hata uendi nyumbani kwa kanisa yenu unataka kuhakikisha, hey, umeenda konzi, umeteremka, haya sawa, Bwana akuongoze. Angalia msichana mwingine, ongeshi, ndio nikuitie, sorry sasa, hey, Bwana ni Mungu. Nikuitie, lakini sisemi ni shoshi, Bwana asifiwe. Haleluya. Nikuitie Mnyala. Mnyala uko wapi? Ongeshi kali. Tunafikiria dada ametupenda ama tunafikiria ndugu ametupenda. Kumbe ameona ndugu amevaa mohawk. Yaani mawazo hii. Yaani siku hata uendi nyumbani mapema una Masi umekuja Masi mtu wa pikipiki yako wapi leo? Acha nikusindikishe Masi kwa sababu uliona ndugu amekuja mgeni hapa anaongea sheng na amevaa viatu, amevaa vile vile wewe unafikiriaga watu wajaokoka. Aish. Takasika mawazo na ufikirie mambo yaliyo mazuri, mambo ya kuleta sifa njema.
Amen. Amen. Amen.
Kama hatujaona watu kama hao.
Wako.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sisi tumesindikisha watu. Hey, siku zingine zamani kama ndio tumeanza kitambo zamani tumesindikisha wadada kwa sababu mawazo yetu ni chafu. Bwana ni mwema.
Amen.
Kwa sababu sasa dada anakaa hapo karibu kwa Brengu na anakaa na Baba Feva huko na kuna ndugu mwingine hapa ninaona kama JK hajapata Kristo vizuri. Mimi pastor nasema acha niwasindikishe. Unajua mimi ni baba yenu wa kiroho. Na ni mawazo nafikiria baya kuhusu JK na huyu dada. Si Mungu ninafanya kazi kubwa ya upumbavu. Mungu anisaidie moyo wangu uwe safi niweze kufikiria mambo yaliyo mazuri, mambo ya sifa njema.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna watu wengine, hey, walevi wanatushinda.
Amen.
Ukikaa hivi na wale, nimekutana na walevi mioyo yao ni safi.
Mhm.
Hawana shida na mtu. Yaani vile akiamini changani inasaidiaga, ameamini tu hana kitu. Hata nikwambia uko na typhoid nikupe changani, moyo wake ni safi ya kudanganya, hataki ulewe, anataka upone.
Mhm.
Lakini kuna watu wengine katika nyumba ya Mungu, mambo ya sifa njema, mambo ya kupeana sifa ni ngumu sisi kwetu. Uliza mtu, ulisifu mtu lini?
Ulisifu mtu lini?
Ama ulihubiriwa ukasema tukisifu mtu atakuwa na kiburi na Mungu anapinganga wenye kiburi. Sasa unajua hivi ndio wana ai. Biblia imesema ya kwamba tujinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana. Haleluya. Si ndio Biblia yangu inasema?
Yes.
Jinyenyekezeni. Mimi nijinyenyekeze, si wewe uninyenyekeze. Kama nimefanya kitu mzuri nisifu.
Aha.
Mimi sasa ni jukumu yangu. Tunajua ukiambia pasi amehubiri vizuri, unajua kiburi inaweza tuchunge pastor wetu kiburi isimuingie. Sasa unaninyenyekeza. Wangapi hii mwaka ianze umeisifu mtu? Sema tu ukweli. Haleluya.
Amen.
Bwana ni mwema. Na unajua huwezi kuwa empty, lazima kuna kitu unafanya.
Amen.
Kama usifu na unakashifu. I must be pure in the mouth. Lazima kinywa changu kiwe kisafi. Lazima mdomo wangu uwe msafi, ulimi wangu uwe msafi. Ni lazima mdomo wangu uwe msafi. These are my words and speech. Aha, must be pure. Maneno yangu na usemi wangu ni lazima Iwe ni safi. Kuna watu wakiongea, nilisikia kuna watu wakiongea lazima uongeze chumvi kwa maneno yao. Sijui kama ushaikutana na watu kama hao. Kuna wengine wakiongea maneno yao lazima uongeze sukari. Bure hamwezi ishi nao. Unajua kuongeza sukari inakuwaga nini?
Ah.
Ukijua anasema ngosha korango uko ni huwa rangi. Sasa ni kasukari unaongeza ndio moyo usikuume. Ati huyu mtu anakaaga hivyo anaongeanga tu hivyo, sasa unajiongezea kasukari kwa maneno yake. Wewe ukiongea tunaongezaga nini? Bwana asifiwe.
Amen.
There must be no gossip, number one. Lazima katika kinywa chako kusiwe na masengenyo. Gossip ni masengenyo, nitakueleza baadaye. Bwana atukuzwe.
Amen.
No, there must be no gossip, slander, cursing or lying should come from my mouth. That no gossip, slander, cursing or lying should come from my mouth. Wale watu wanaombanga ile ya Isaia, tangu alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Tunangojea ushuhuda ya malaika alishuka na kaa la moto akachoma kinywa chako. Acha kukwama tu hapo, tangu alipokufa na mfalme Uzia nilimuona Bwana. Tunataka ushuhuda ya malaika alishuka na akachoma. Hapo kwa kuchoma ni nini tumenyamaza? Bwana ni mwema. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi mfalme wao Uzia alikufa, lakini malaika hajashuka. Leo tunaita malaika wa mbinguni ashuke na moto na kaa la moto achome midomo ya watu wengine, achome midomo yangu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Achome midomo yangu mimi. Hey, hey. Number one, to gossip is to spread private or harmful information about others. To gossip is to spread private or harmful information about others. Wewe kazi yako tu ni kueleza watu vile, kazi yako ni kueleza watu mambo mabaya ya mwingine. Hii wiki umeambia watu wangapi mambo mabaya ya watu wengine? Eh? Haya. Number two, to slander. To slander is to speak false and damaging statements about someone's character. To slander is to speak na underline false. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mwingine unaweza anza kujitetea na hiyo. Basi alitukataza tusisemange hivyo. Kama wewe uko na tabia mbaya, tutasema uko na tabia mbaya.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Na usiseme ati nao ati wewe tumekuslander. Hapana, wewe uko na tabia mbaya. We are speaking the truth. Sawa sawa. Watu tukubaliane, sawa sawa.
Ndio.
Aha. To slander is to speak false and damaging statements about others. About others' character.
Mhm.
Hii juma watu wangapi wameongea maneno ya uongo ya wengine, ya kumharibia tabia ama kumharibia sifa zake kwa watu wengine? Na wengine wameongea tu simply. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Kwa sababu unataka pastor ajue uzito ya mzee wako, vile mzee wako anakupitishia yake uchungu. Unataka si unajua kuna wakati hey, watu Bwana ni mwema, vijana wako, lakini Mungu ni mwema. Si unajua kuna wakati mnakosananga mpaka sasa unataka kudhibitishia watu vile huyu mwenye mko naye ni mbaya.
Ah.
Kama sisi ni wazee tunasema nikinunua matumbo nusu kilo anawekanga maji supu jagi tatu. Yes. Halo, mama mjui tunasemanga hiyo. Nikimwambia apike fry, anaweka nyama, anachemsha, anaweka maji na kauka maji, ikianza kuungua ametolea ni fry. Ndio kama mjui tunawasemanga hiyo. Kuharibia tu jina. Bwana asifiwe. Unajua mjue maneno. Na nyinyi pia mkitaka kutuharibia jina mnaambiaga makai.
Ucio no akurage. Ucio wakwa no akurage. Huyo bwana yangu lazima anaweza kukuua. Sasa sisi tunaonanga bwana yako.
Muuaji.
Na si ni false information ulipeleka. Lakini tu polepole tu kwa njia ya kujitetea. Bwana akusamee na Bwana akukomboe.
Amen.
Bwana akusamee na Bwana akukomboe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi Kimilili, nikapata kazi ya kulipisha lipishanga pool. Sasa yule jamaa nilikuwa namfanyia kazi, alikuwa jamaa anaogopa ogopa Kimilili, alikuwa baadhi ya matajiri Kimilili. Siku moja akakuja akaniambia, "Joy, wewe unaibanga sijui nini pesa yangu ya pool." Nikamwambia mimi siibangi. Ananiambia usiniwe. Unajua mimi nakuanga mbaya, nikiongea usinijibu Joy. Ninaweza mimi ninauanga mtu nikikasirika. Na mzee umeua nani? Hiyo ndio ilinisaidia kufanya kazi kwa hiyo pool muda mrefu. Watu wengine wanadanganyanga wengine, ati mimi nikikasirika na uanga watu. Mwaka hiki ndio kuoragile. Bwana asifiwe hao watu. Ama unafikiri ukijidanganya kujihusu wewe unafikiri sasa sio dhambi?
Ni dhambi.
Na wengine baba baba peke yake na wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka kutuuzia uoga, unasambaza habari mbaya ya uongo juu yako vile wewe ni mkali. Bwana ni mwema.
Aha.
Mimi nikikasirika, we. Uongo tu, hata ukikasirika hakuna kitu unafanyanga. Hata wewe unajua ukikasirika unaliaka tu unaenda kulala. Mimi nikikasirika, wewe mimi nikikasirika siwezi, nitafunga bagi zangu niende na hujawahi toka kwa hiyo boma. Sio tudanganya. Stop spreading false information about yourself.
Amen.
Bwana ni mwema. Number C, number 3. Aha. To curse is to speak and invoke harm upon others through words. Hii maneno ninakufundisha isitoke katika kinywa chako ili uwe na moyo safi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, to curse is to speak and invoke harm upon others through words. Ya kwamba kulaani ni kuongea na kuleta uharibifu kwa watu wengine kupitia katika kinywa chako. Wangapi tumeua watu hapa? Tumeanzisha uchungu kwa maisha ya watu. Wangapi tumelaani watu kupitia kwa maneno yetu? Ndio ku, ndio kwe. Ngoma ino. Haleluya. Watu ni wasikii maneno sasa inawachanganya, si ndio? Tiche hiyo, chofwe. Chofwe. Matimo nini? Ai. Wewe maneno mimi nasikia peke yangu. Eh?
Iko.
Alafu tunasimama hapa tunasema tangu Uzia akufe mfalme Uzia nalimuona Bwana. Wewe bado hujaona Bwana.
Aha.
Wewe unaonanga vitu zako.
Aha.
Ah, watu Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, to curse and invoke. And invoke. Tunamuombea. Hiyo shilingi 20 umekatalia ni change ya matatu. Kifika hapo Misanga, kwa hiyo daraja, ingie kwa lori ya Njoya. Kwa jina la Yesu mimi nimesema. 20 bob mtu wa Mungu kaweka Yesu chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha kule tuone. Wala wanauza vitu wamekataa kulipwa. Acha kule. Hiyo tumbo yake itafu. Na hiyo ndugu tu hiyo dada akienda apate mimba kidogo naanza imeanza kufanya kazi na nini na Mungu amembariki. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, amen. Aha. Lying. Lying is intentionally giving false information to deceive others. Lying is intentionally giving false information to deceive others. Pasi sitakuja ushirika, kichwa inaniuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema.
Amen.
Pasi sitakuja kanisani, nimepata wageni wa ghafla. Ah, wapendwa, Bwana asifiwe. Yeah. Ambia mwenzako kile kinakusumbua
Kile kinakusumbua Ni uchafu wa moyo.
ni uchafu wa moyo. Hawa watu. Hii mwaka wangapi wajadanganya? Mbona ukuja kanisa mpendwa? Basi unajua nakuanga na shida ya baridi. Ndio sababu sikuulizangi. Mungu akusaidie nisikuingishe kwa ama nianze kuuliza watu sasa mioyo yao imekuwa safi wataniambia ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Wamama Bwana atukuzwe. Wamama maneno yenu ndio nitakana inaongezwa sukari. Hadi ukituambia kuhusu vile mtoto amekukosea. Sasa unafanya tunapiga mtoto tunafikiri tunapigana na mwanaume mwenzetu. Ndio ulienda. Huyo mtoto vile alifanya kwanza nilimwambia kukuhusu akaniuliza utanifanya nini? Na mama anasema kwa sababu ya mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema. For giving false information to deceive others. Biblia inasema katika Yakobo 3:10, James 3:10 inasema out of the same mouth comes praise and cursing. Out of the same mouth it cannot come out praise and cursing. Kutoka katika kinywa kimoja hakuwezi kukatokea uongo na kutokee kulaani. Hakuwezi kukatokea sifa na kutokea laana. Bwana asifiwe. Sasa wewe nikisema aina gani? A very corrupted thing. Shiona kisima kama hiyo. Tukienda asubuhi tunachota maji ni fresh. Tukikuja saa 7 ni maji ya chumvi. Jioni tunachota maji katikati ya chumvi na iko kisima kama hiyo.
Hakuna.
Na kwa nini umekubali kupatikana hapo? Kwa nini umekubali kuwa hiyo kisima? And from your bellies they shall flow rivers of living waters. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka katika mbo yetu kutatiririka mito ya maji ya uzima. You are an well. Wewe ni well, wewe ni kijito, wewe ni chanzo cha maji. Ndani yako kunatoka maji safi ama maji chafu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ehe, watu wakanyamaza, lakini kaina moyo na Mungu ni mwema. The small things that we forget. Kazi yetu tu ni kukashifu ndugu fulani alipatikana akiingia kwa lodging. Ndugu fulani alipatikana, niliona. Kwanza kuna dada aliniambia ametoka Minata kutafuta kazi. Ninaomba Mungu kusiwe na mpendo alimuona akinama kwa geti akitoka Minata. Na wapendwa wenye waliona pastor. Huyo dada mimi naona hata hii vyombo yetu maiki asishikane. Hao wapendwa, Bwana asifiwe. Mashujaa wa kupigania kazi ya Mungu, Bwana atukuzwe. Yaani, huwezi fikiria tu hata huyu dada alikuwa ameinama kwa hiyo geti alishindwa kuinama vizuri kwa sababu amekula kuku. Mungu amembariki ameenda kusherehekea. Wewe unafikiria tu vitu yako. Na unakuja hapa kanisani unasema ninainua macho yangu, ninainua mikono yangu, ninakuinulia Bwana pokea. Hey, gani? Nani aliona kwa nini Mungu hajajibu maombi yake? Kwa nini hajaona Bwana katika mambo yake? Niko? Mimi nimeangalia, pastor ameangalia chini. Iko hawa watu? Leo tunabadilisha hiyo mambo ili tuone Mungu katika biashara zetu, ili tuone Mungu katika familia zetu, ili tuone Mungu katika huduma yetu, ili tuone Mungu katika mambo yetu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walio na moyo safi wao watamuona Bwana.
Amen.
Ama ulikuwa unafikiria watamuona Bwana siku hiyo ya kiyama? Yesu hakuwa anamaanisha siku hiyo, alikuwa anamaanisha saa hii.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Watamuona Bwana. Hiyo moyo wako imezuia watu imekuzuia mara ngapi kumuona Bwana? Aha, ime nini mara ngapi? I must be pure, number 4, I must be pure in the body. Hii hata sitaongea. Hii najua watu wengi wana hii tunajua. Bwana asifiwe. I must be pure in the body. This means my body must be pure from sexual defilement. Hii vijana wetu, Bwana asifiwe. Haleluya. Najua hata wazee tumeswitch, tumeangalia kwa vijana. I must be pure in sexual defilement. From sexual defilement. I must seek all help to avoid fornication, adultery and pornography. Kuna watu ambao maisha yao sexual life is never pure.
Kama kuna mtu huwa mnatextiana, unaanza kumwambia, hey, unamwandikia. Unajua kuna watu wako hapa ni wazuri, wanajua kuandika kitabu ya Song of Solomon. Na ubaya sasa hao si wana hekima kama ya Suleimani. Unaandikia tu dada, hey, vile nakuonaka ukiimba praise kwa kanisa. Hao watu Bwana asifiwe. Vile na kuna wapendwa wanaweza kuandika hiyo buku ya hiyo kitabu ya Song of Solomon. Hey, watu wanaweza kuandika. Kama wewe ni mwandishi wa nyimbo zilizo bora, Bwana kusaidie utakase moyo. Nyimbo zilizo bora walimaliza kuandika, anza kuwaza mambo masafi, ondoka katika hiyo dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine paka wanahengeshekanga wakiona watu wanaimba praise and worship. The pastor, mimi nilikuwa naona kama hiki kipindi ya praise and worship tutoange ushuhuda ama wapendwa wakae tu huko, unapewa microphone unaongozea wimbo huko. Bwana, sijui. Nani amesikia hiyo maneno? Haleluya. Na wale wenye ni wajanja wenye pia mawazo yao ni chafu. Na unajua si Mungu akusaidie. Yaani uchafuke moyo, uingie kwa unafiki, ukuwe muongo. Ati pastor, nimeona Mungu amenionyesha praise and worship yetu imevaa uniform. Na unachora uniform, unajua ni kinguo kirefu kimefika huko chini. Unatudanganya ni maono ya Mungu amekuletea ati praise and worship ivaange. Nani shida yako wewe? Inaombea praise and worship, hamtadanganyika katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu asilete maono ya kutoka kule kwa shati. Mvae wanavaa nguo mrefu, ati na wandugu sasa unaona tu baba beba amesimama hapa na kumpiga. Unafikiri ni kwa regorego hapo wanatoa unga kwa regorego. Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya. Na mtu anafikiria ati hao watu ndani yao utakatifu hauko, usafi wa mioyo yao haiko.
Amen.
Bwana ni mwema.
Uh-huh.
Na mtu anasumbuliwa na kile kiko ndani yake.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye anapigananga na roho ya usherati, akiona pasi hapa tu amesalamia dada mara moja, inamwambianga kama ni wewe unajua huwezi ukafaulu. Sasa unaanza kudanganya, kung'ang'ana na pastor.
Mm-hmm.
Haleluya. Lakini sijasema tusiombee pasi, tumuombee.
Yeah.
Haleluya. Si pia ni mtu.
Amen. Ndio.
Na pasi pia akuwe na akili ajue kuavoid hiyo mambo, si ndio?
Mm.
Bwana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona tu dada. Brother Favor, Bwana akubariki.
Amen.
Ile masaa tulikuwa tunatoka hapa saa nyingine saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku na praise and worship. Na tuko na wadada, baba Favor anaweza kangana apeleke. Lakini sasa hafanyi hiyo kazi. Apeleke wewe si kali hapa Steven Taulo na mkalie na JK. Yaani anakisha ameseparate. Wadada kwanza mkalie pikipiki. Ya wapeleke kwanza kwao ndiye arudi ati. Sasa hivi tumebaki maboys peke yetu sasa anasema Bwana awabariki. Ati ametutolea dhambi. Anaenda kulala ati shujaa wa msalaba. Amesaidia. Hii maneno, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata tukienda kupanga gari tunaenda mahali, unaanza kusoma jina unasema John Wanambisi. Ehe. Alafu unaangalia unaona Sendri na Kumicha, unabadilisha. Pana kuna makosa hapa kidogo, mwandishi alikosea. Godfrey Wafula. Mnakana. Yaani ile kazi watu wana mioyo chafu wamefanya kwa hii dunia ya Mungu.
Mbaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani moyo wako inakuwa chafu, unakuwa na unafiki. Unakuwa na dhambi nyingi na uongo mingi na projects zenye hazina mwelekeo. Pastor, ninaona hizi na hizi. Kuna mahali mpaka watu wameleta misemo. Hey, at hug the huggable. Si nasema kwa kanisa.
Eh.
Kwa nini wanaambia watu hug the huggable? Who is not huggable? Nani atakani kupigwa hug?
Hakuna.
Asiongee ukweli. Kama tu roho yako si safi ndio hiyo inakusumbua, si ndio? Ambia mtu tembea hii dunia.
Tembea hii dunia.
Mother, huyu mama anaitwa Mary Magdalena. Watu kama wangekuwa siku hizo za huyo mama, sijui hakuna mtu angekubali Yesu. Huyu mama alikuwa anajulikana vizuri, anasimamanga kwa street, anajulikana ni makahaba mzuri mkubwa.
Aha.
Akakuja akainama kwa miguu ya Yesu, akaanza mawazo, unaona anakisi miguu ya Yesu, hata hana adabu, hata mbele yaona hata kelele, hata kikuwa tu ni mbele ya to. Si angekoja hata tutoe. Si ndio maana Unafikiria ni rahisi hadithi tunasoma kwa Biblia? Sasa Yesu akikuja leo, ama dada akuje sasa akuja hapa ni haki. Watu wamehama kanisa, wengine wametangaa, wengine wamechukua video, pastor falls with an ndio watu wasafishe moyo.
Safisha moyo.
Safisha moyo.
Safisha moyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20 inatukumbusha ya kwamba lazima miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu na ni lazima tuisafishe. Our body is the whole temple of God and we must be pure.
Amen. Amen.
How do you purify your body? By thinking right, by thinking purely. You must serve with God without proud or personal agenda. Kuwa msafi katika ibada yako na pia katika huduma unayofanya inamaanisha ni lazima utumikie Mungu pasipokuwa na kiburi na pasipokuwa na ajenda ya kibinafsi. Kuna watu wanajua kutumikia Mungu. Unajua kiburi si kukataa tu vile nimekuambia. Kuna watu wanajua kutumikia Mungu na kiburi. Kwa sababu sasa ninajua wapendwa hapa, wapendwa watatu wanne ndio wananena kwa lugha. Sasa nikikuja sichukui mic, nasema ndio haya watu. Sasa ile pastor amesema nao ni tuongee kwa lugha. Sasa ndio mimi ndio naongea kwa lugha, naweka mic chini. Ati hao wengine wasikike, pastor ajue. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hao watu wa praise and worship, Bwana ni mwema. Wakati dada amekuja ndio tunamsaidia ile praise and worship, ndio wanasema mic. Sasa dada anaimba kama pastor. Alafu pastor akilalamika akisema, "Pastor, leo bana ibada ilikuwaje?" Naambia pastor, ngoja next week nitatengeneza. Sasa next week unajua sasa ikiharibika hii Sunday. Hii Sunday ingine ukikuja ukiimba vizuri sasa pastor anaona kweli umetengeneza. You are serving God in pride. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, na uko na personal agenda. You want to be the best your person. Mungu anisaidie. You will not be my best.
Aha.
Tukubaliane hiyo, si ndio?
Ndio.
You will not be my best. Tukubaliane hiyo maneno.
Aha.
Pastor wetu Mungu amsaidie asikuwe na upendeleo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Aha, katika jina la Yesu.
Amen.
You serve God with na pride na personal agenda. Kuna watu wana bidii, bidii, bidii ya kuonekana. Wala nawaitaka pundamilia. Sasa hivi tunang'ang'ana. Hawa watu bwana. Sasa hivi tunang'ang'ana kupanga. Chama, tunapangana, tunang'ang'ana hapa tu, tunaombea hiyo worship night ikuje. Bwana ni mwema. Tunapambana ikue vizuri na siku hiyo ikifika, pundamilia inatokea. Wanasema ile komiti ilikuwa hapa ikipanga nini na labda chama ameenda hapo nje kuangalia kama chai imekuwa tayari. Ile komiti yenye ilikuwa imepanga isimame hapa itusalamie. Na ndugu anatokea huko kama chama ni yuko lakini kwa nia. Na hakuna mahali alikuwa. Hao ndugu wanapiganga hatua kubwa kubwa. Ati mimi hata kama sikuwa kwa komiti, mimi ndio kiongozi hapa. Na mwambie aache mambo ya pundamilia. Unajua pundamilia inatokeaga tu wakati wa kamera. Nani anajua pundamilia? Pundamilia ni grupu ya punda, si ndio? Farasi ni punda, punda hii nyingine ya Kapsokwani ni punda, na pia pundamilia ni punda. Wakati wa kubeba mizigo, kapi punda ya Kapsokwani inatokeaga. Utaona pundamilia mahali. Wakati wa kukimbia watu wakimbia wanakimbishana na mambo. Farasi inatokea, punda hiyo pundamilia uioni mahali. Wakati watalii wamekuja ndio unaona pundamilia anakuja. Kuna watu kwa nyumba ya Mungu wanakaa pundamilia kwa sababu ya mioyo chafu. Bwana awasaidie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona? Sasa ile akina hao majamaa wameng'ang'ana. Majamaa wameng'ang'ana, wamebeba spika, wamepandisha kwa mlima. Sasa ile tunaanza kuimba ndio unaona mtu anakuja anaanza kuimba. Ulikuwa wapi? Muulize ulikuwa wapi? Sisemi marekebisho ni mbaya. Bwana asifiwe.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Mpaka tunaanza kuitisha vitu yenye hata tujui inatoka wapi. Nipe Crescendo tu. Sasa hizo ni vitu gani? Haleluya.
Amen.
Za ile tumekupea. Yeah.
Tumekupea kuongoza ushirika ama kuongoza ibada kwa ushirika. Mgeni akikuja siku hiyo unatumiminia verses baada ya verses. Wewe ni pundamilia. Mwambie utubariki, wewe ni pundamilia, pigwa picha utoke. Kwani unaogopa kumwambia? Mimi Bwana asifiwe. Na huwa ninaogopa hiyo maneno sana hapa kwa sababu nakuaga hapa jioni wakipanga praise and worship. Wamepanga tu vizuri, dada fulani ndiye ataimba. Alafu bahati mzuri ama bahati mbaya mgeni fulani akuje. Unaona ninaangaliaga tu unaona ndugu, lakini hapa hakuna. Unaona ndugu aliambiwa ataimba wimbo mbili, ape mwingine anakatalia mic kwa sababu ameona dada hapa. Ndio unaona andika. Ushaishangaa. Huyu jamaa anaruka ruka na sisi huku kwetu hatufeel hiyo vibe. Umeishangaa hiyo vitu? Hii roho mbona imekuwa matupu wake? Ni pundamilia. Ameona dada hapa ama ameona ndugu? Ishindwe mfululizo katika jina la Yesu.
Ishindwe mfululizo. Amen.
Ishindwe mfululizo.
Ishindwe mfululizo.
Yaani mheshimiwa amekuja. Wewe ulikataa kukuja jikoni, ulisema uko na allergy ya moto, sijui ukisikia moshi na kwanga. Sasa mheshimiwa amekuja, mimi natakana niende nimsahau kwa table, ndio umekimbia na nguo yako. Sasa mheshimiwa amekuja, natakanga mimi ni wewe. Mwambie takasika. Watu mimi nawaonaga peke yao.
Wako.
Kama kitu kimepangwa na haujashughulika nacho, siku ya watu wale kung'ara, usionekane kwa kamera.
Aha.
Asiwaambie mwenzako.
Usionekane kwa kamera.
Ehe, mwambie usionekane kwa kamera.
Usionekane kwa kamera.
Kuwa tuna roho safi, baki kwenye ulibaki. Si ulikataa kusupport hiyo kitu.
Aha.
Baki hapo, acha kujifanya ati nimekuja kushikilia. Wapendwa, nimekuja kushikilia kidogo. Hakuna kitu umeshikilia wewe. Roho yako ni chafu. Isaiah 29 verses 13. These people come near to me with their mouth, but their heart are far from me. Ya kwamba hao watu ambao wanaserve Mungu wakiwa na pride na personal agenda. Biblia inasema, Mungu anasema katika Isaya ya kwamba wao humwendea Mungu lakini mioyo yao iko mbali na yeye. Is your heart near to God? Je, moyo wako imemkaribia Mungu? Is your heart near to God? Moyo wako je, imemkaribia Mungu? Moyo wako je, imemkaribia Mungu ama wewe uko mbali na Mungu, uko kwa mambo yako? Why do many of us fall? Most time I think as long as I am not sexually immoral, aha, I am pure. Na kwa nini wakati wengi tukimalizia, kwa nini wakati wengi watu wengi huwa wanashindwa na mambo yao, mambo yao mingi inaanguka? Ni kwa sababu mara nyingi huwa nafikiria bora sifanye usherati, I'm good to go. Lakini hiyo ni uongo. We must be pure wholesomely.
Amen.
Haleluya. Ni lazima tuwe wasafi kila sehemu.
Amen.
Mawazo, nia zetu, roho zetu lazima ziwe safi ili tuweze kufaulu.
Amen.
God looks deeper than sexual purity. Ya kwamba Mungu huangalia zaidi ya usherati. Kipimo cha Mungu kinaweza kuangalia zaidi ya usherati. Nataka ujue hivyo ya kwamba kuanzia leo Mungu anaangalia zaidi ya usherati. Samueli wa kwanza 16:7 inasema, man looks at outward appearance, but the Lord looks at the heart. Mungu huangalia ndani. Aha, Bwana asifiwe.
Amen.
I may be sexually moral, I might be sexually pure, but still be impure. Ninaweza kuwa mimi ni msafi katika mambo ya kingono, lakini bado Mungu akiniangalia anaona mimi ni mchafu. Jambo la kwanza akiniangalia anaona moyo wangu umejawa chuki. Moyo wangu umejawa chuki. That is the number one thing. Ya kwamba Mungu akikuangalia, yes, wewe huendi kwa lodging, hauna bwana ya mtu, hakuna mpango wa kando uko nayo, lakini roho yako imejaa chuki. Aha, Mungu anakuona ukiwa mchafu. Number two, if I use my tongue to lie, ya kwamba iwapo ninatumia ulimi wangu kudanganya, ayaya, hapo Bwana atukomboe, Bwana atusamee kudanganya.
Amen.
Bwana atusamee kudanganya.
Amen.
Wale wanataka kuoa, Bwana asifiwe. Mpaka mmeletewa msemo, mmesema bibi hawezi kuja kwa nyumba kama hujamdanganya kidogo. Hiyo ni uongo ya shetani. Ninakuombea kwa jina la Yesu, utamwambia ukweli na hiyo ukweli itaweka mapenzi yako huru.
Katika jina la Yesu. Number 3, if I am greedy, jealousy and proud.
Amen.
Ya kwamba ninaweza kuwa niko msafi, sina mpango wa kando, sina usherati, lakini ile tamaa na wivu niko nayo na kiburi, Bwana ananisaidia. Hawa kumbe greedy pia ni dhambi. Watu wengine wako na greedy mbaya, na si na kuwa na greedy ya kukula chapati, hiyo ni mzuri, afadhali hiyo. Kuwa na greedy ya kukula ugali. Kuna watu wengine wanataka kila kitu kizuri ni yao. Saa hii microphone kuna watu wako greedy wamejigawa. Sisi ndio tutaibaka na hiyo microphone mpya. Hao watu Bwana asifiwe. Haleluya. Hata saa hii mtu akikuja kutoa Bwana, lakini hapa kwa hii kanisa hakuna. Mtu akikuja kutoa ushuhuda ukimpea hii mic nyingine anasema haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jumanne ulisikiaje huyo ndugu alihubiri? Mahubiri yake ni kama ako kwa dhambi kidogo, ni kama sikusikia kama inakuja vizuri. Mahubiri yake nilisikia ni kama anapotea. Hiyo neno alisema si alipotea. Mwambie mwenzako acha wivu, wacha jealousy, wacha jealousy, wacha mwenzako ainuliwe. Acha mwenzako, tunajua ni vizuri tunawainua kiroho, tunawasaidia kukua. Eish, na sasa unaniambia mimi kwa nini kama uligundua ako na makosa, si wewe umsaidie akue. Unaniambia kwa sababu uko na wivu ni mnyime nafasi ya kuhubiri. Mwambie mwenzako acha wivu.
Wacha wivu.
Ah, hujamwambia vizuri. Wacha wivu.
Wacha wivu.
Aha, katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa na wivu Mungu anaona ukiwa mchafu.
Aha.
Ati hiyo sauti uliona aliimba, hajakuimba vizuri. Ati ile dancing yake akiimba kwa kanisa, unaona hata vile pastor anamwangalia, dancing vizuri. Sasa hiyo ndio pastor anakuwa amejua. Wacha wivu bwana. Ah, wacha hiyo maneno. Wacha wivu bwana, ambie mwenzako tutumikie tu Mungu kwa roho safi, kwa usafi wa mioyo.
Tutu.
Haleluya. Na unajua mtu mwenye ako na usafi wa moyo, sijui kama ushaijua. Mtu mwenye ako na usafi, nilikuwa nasikiza story ya jamaa mmoja akiongea kuhusu watu wa kukula jaba. Hiyo ni story yangu na Alan. Na vile wanakulaga jaba na miraa na ulevi. Huyu jamaa anasema wakiingia kwa hiyo kikundi, mioyo yao ni safi, shida yao kubwa ni kukula jaba, hawananga kitu kingine. Wadada kwa wandugu, hata wakijikuta mtoni wanaoga wawili, wanapeananga, dada anapea ndugu sabuni za dada anapea ndugu kitu ya kuogea, na hawana maneno, mioyo yao ni safi. Hao bora jaba iko, hawana shughuli nyingine. Bwana ni mwema.
Amen.
Hawana wivu, hawana kitu kingine. Lakini sisi wivu yenye tuko nayo. Hey, Bwana ni mwaminifu. Ambia mwenzako acha wivu.
Acha wivu.
Ati yako kanguo kalimtoa aje hiyo nguo unaona? Pastor, hiyo nguo ni mfupi. Mimi nitaambia ni kafupi kidogo na kanazeeka watu. Mwambie ndugu, si pesa mingi, ni 4,000 tu, enda nunua nguo yako, acha isikuume. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ile nimedungilia ka jeans vizuri na ka sport shoe na t-shirt, ndio unaanza kusema pastor hatakani kuvaa jeans, pastor hatakani suti. Wacha hiyo, wacha tu nidunge jeans. Sina maneno.
Aha.
Hello.
Hello.
Niko tu na bibi hapa anaitwa Wajeni Wangechi. Sasa nikidungilia jeans, niko na shida gani? Si nikutembea tu.
Aha.
Lakini wivu inajifanya mama, unapigia hata Wangechi simu, mzee unaweza mtoleanga nguo ya material. Unaweza mtolea na hey. Kwa sababu unaonaga dada hapo kwa kanisa unafikiri ataona pasi. Bwana ni mwema. Na wengine wana sisemi wasilete. Mimi na Bwana asifiwe. Na pia mimi moyo wangu ni safi kile ninasema. Wengine kwa sababu ya wivu kwa mioyo yao wamepatia mapasta wao masuti. Wewe unapokea suti unafikiria ati ni kupendwa unapendwa. Mtu anakuletea suti huwezi ukashona. Mfuko hii ya nyuma imeshikana ni mfuko mbili lakini inakaa moja. Wameletea watu koti imeinama ile tu wamekubariki. Kumbe ni wivu, anaonaga ati hatukivaa vizuri bibi yake ni kama anakusifusifu sana. Eish. Hallelujah. Number 4. If I serve God to be seen, not to glorify God. Kama wewe ni pundamilia, wewe roho yako ni chafu, hiyo sitarudia. Why does my purity matter? It allows me to walk with God. Je, kwa nini usafi wangu una matter? Kwa sababu unaniruhusu mimi kutembea na Mungu. If you want to walk with God, purify your heart. Purify your life. Bwana asifiwe. Kama unataka kutembea na Mungu, purify your heart. Mtu ambaye moyo wake ni safi, nobody can resist them because God is on their side.
Amen.
Mtu ambaye moyo wake ni safi, hakuna mtu anaweza akakupinga kwa sababu Mungu Yuko kando yako, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Number two, it opens for me the doors for favor and lifting. Ya kwamba ukiwa na moyo safi inafungua milango ya kuinuliwa na milango ya kupokea kibali. May you receive the favor of God.
Amen.
May you receive the favor of God. May you receive the favor of God.
Amen. Amen.
Pokea kibali cha Mungu.
Amen.
Pokea kuinuliwa na Mungu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuinuliwa na Mungu.
Amen.
Purity of heart opens doors for you. Usafi wa moyo unafanya milango yako inafunguliwa. Kuna jamaa anaitwa Mordekai, alikuwa na usafi wa moyo. Hata wakati ambapo watu walipanga kumuua mfalme, yeye usafi wa moyo haungemruhusu aongee, na akaokoa mfalme. Usafi wake wa moyo ukamfungulia milango ya kuheshimika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Be pure even when circumstance does not allow.
Uh-huh.
Kuwa safi wa moyo hata kama hali hairuhusu wewe kuwa msafi.
Uh-huh.
Ng'ang'ania kuwa msafi wa moyo hata kama inamaanisha utadharauliwa.
Uh-huh.
Tamani kuwa msafi wa moyo hata kama inamaanisha hautaheshimiwa.
Uh-huh.
Desire to be pure in heart because God will favor you at the end.
Oh yes. Yes.
Because God will lift you at the end.
Yes.
Desire to be pure in heart. In whatever you do, be pure.
Amen. Yes.
Kile ambacho unafanya kuwa msafi, kile ambacho unafanya unakuwa msafi wa moyo, na Mungu anakuinua katika hatima yako.
Amen. Yes.
When people fight a pure hearted man, oh, God lifts him up.
Amen.
Wakati watu wanapiga mtu mwenye ana moyo safi, Mungu huinua kiwango chake.
Yes.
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 Mtu aliye na moyo safi, when people are fighting you kwa sababu unaongoza youth, Mungu anakufungulia kanisa, unakuwa pastor.
Amen.
Wakati watu wanapigana na wewe kwa sababu wewe ni mchungaji, Mungu anafungua mlango, unakuwa kuhani wa taifa. Wakati watu wanapigana na mtu aliye na biashara safi, Mungu anampea idea mpya.
Yes.
May you have pure heart.
Oh yes.
May you have pure heart.
Amen.
May you serve God in purity.
Amen.
May you serve God in purity.
Yes. Yes.
May you serve God in purity. May you serve God in purity.
Yes. Yes.
May you serve God in purity. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu. When you serve God in purity and when your heart is pure, you obtain spiritual authority.
Oh yes.
Ukimtumikia Mungu ukiwa na moyo safi, unapokea mamlaka ya kiroho.
Amen.
Unapokea mamlaka ya kiroho. Watu wenye moyo safi wanamuona Mungu akikemea mapepo. Watu wenye moyo safi wanamuona Mungu akibomoa madhabahu. Watu wenye moyo safi huwa wanamuona Mungu akiombea wagonjwa. Watu wenye moyo safi wanamuona Mungu wakifunga laana kutoka kwao.
Yes.
Be of pure heart and you will have spiritual authority.
Yes. Yes.
Be of pure heart and you will have spiritual authority.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wenye moyo safi hawaanguki kwa mitego ya kishetani. People pure heart, they don't fall in demonic traps.
Yes.
Watu ambao wana moyo safi ni kama Yusufu, hata wakijaribiwa aje hawaanguki. Watu walio na moyo safi wanaepuka majaribu, wanaepuka majaribu, wanaepuka majaribu, anaepuka majaribu.
Amen. Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu, katika siku zilizosalia, moyo wako uwe safi, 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 moyo wako uwe safi.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana takasa moyo wangu, mwambie Bwana nisafishie moyo, mwambie Bwana nisafishie moyo.
Oh Bwana, takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu Bwana, takasa akili zangu Jehova, katika jina la Yesu.
Rakatapazoka rapata reketarababoshiketarabana retesoparakatae etazeparadeshea retezeparakatapaka.
Ripakataya ripakaya rabakata, ribakataya ribabosaya, etekere ekaya ribakaya, ekaya ribakaya.
Ambia Bwana nitakasie moyo, epatezekariadea epezekariadeshea eketarazekatae emantozekarabaganda. Mwambie Bwana nitafishie moyo, mwambie Bwana safisha moyo wangu, nisafishie moyo Bwana.
E Bwana nitakase, e Bwana nitakase, takasa moyo wangu Bwana, katika jina la Yesu.
Hey, purify my heart, purify my heart, oh God, purify my heart.
E Bwana wangu, naachilia moyo wangu kwa wewe.
Ekatese pakayanda eketeriadesekaradea etazekarababosea etazoparakataya.
E Bwana, unitakase katika jina la Yesu Kristo. Wewe uchunguzaye moyo Bwana, chunguza moyo wangu na ukaokoe chochote.
Mwambie Bwana nitafishie moyo, akateria bazea Tezekaramana imatoriadesea.
Ambacho huwa kinachafua moyo wangu Jehova, katika jina la Yesu.
Ambia Bwana, nitakasie moyo, nitakasie moyo Bwana.
Ekarabakata shakataya ribabushaya rikabakataya ribaria ekeya ribakataya rakataya ribabushaya.
Kwa damu ya Yesu, in the blood of Jesus and by the waters that came out of his lips. Katara separiana, nitakasie moyo Bwana, nisafishie moyo Bwana.
Kwa damu ya Yesu Bwana, takasa moyo wangu, takaza kuwaza kwangu, takaza kufikiria kwangu, katika jina la Yesu.
Remantarabana, reketakaseparabana. The blood is here. Mwambie Bwana, purify my heart, purify my heart, purify my heart.
Hii wakati Bwana, ninaponena Jehova, ninene kwa ajili ya mapenzi yako.
Ekatasoparakata, rekatarabalesea, epatazekaramana, epatarakasea rabana, epatarabasekayana, epasepariadeshekaya, epataradesheparada, eketarakatazaya.
Oshakarabakata shakataya ribabosaya ribakataya riba shakaya ribakataya rite ikotarabakataya riba.
Mwambie Bwana, purify my heart.
O Bwana, rabakata reketeria ribakata reketeria ribasaya reketeria rikaporia.
Eketaradea, etesoparakataya, emantozikarabana, itezeparakantea, eketoziparabana. In the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Takasa moyo wangu katika jina la Yesu.
Reketazeparakatae, reketozeparadesha, reketesiparabana, reketarababozikatae, iteriadeshekarabana.
Maana moyo wangu umeitakasa kwa damu ya Yesu. Kamanda ribaboshaya kutarabakata rabukataya rabashaya reketeribakaya rakoraboshata reketeribaboshataya makarabakata rabasairia ikaraba.
Mwambie Bwana, nitakasie Bwana, safisha moyo wangu. Ambia Bwana, ninajiachilia. Safisha moyo wangu, safisha moyo wangu, safisha moyo wangu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili haya ya pili mstari wake ni wa 21, ama tukianza 20 inasema, but in great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and of earth, and some of honor and some of dishonor. Lakini sikia mstari wa 21 inasema, if any man therefore purge himself from this, he shall be a vessel into honor, sanctified and made for the master's use and prepared unto all good work. Ya kwamba mtu yoyote, nikisoma kwa Kiswahili nasema, katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu na vingine vya fedha na vingine vya udongo na vingine vya udongo na vingine vya udongo. Mstari wa 21 inasema, lakini mtu yoyote ikiwa atajitakasa na kujisafisha, Baba yangu atamtumia kwa kazi iliyo nzuri na kwa kazi iliyo ya heshima. Hey, mtu yoyote anayetaka kutumiwa na Bwana kwa ajili ya kazi iliyo nzuri, ninaomba amke aombe, aseme Bwana nisaidie, ambie Bwana ninaomba kuoshwa, ambie Bwana ninaomba kuoshwa, ambie Bwana ninaomba kuoshwa, nitakase ili unitumie, nitakase ili unitumie. Oh, sakatarakatapata ekatasoparakatamanda ekatasoparakata emanda ribasea. Ambie Bwana ninaomba unitumie kwa kazi iliyo nzuri. Ekataraseparaya eketarakata. Bwana, ninataka kuleta mabadiliko kwetu. Bwana ni sanctify, ninataka kuleta mabadiliko kwetu. Bwana nioshe, ninataka jamii yetu ibadilike.
Bwana, ninatubu mbele zako, tazama nahitaji rehema zako Bwana, nahitaji kuhurumiwa na wewe, nahitaji kusamehewa na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Osha moyo wangu, osha moyo wangu, osha moyo wangu, osha moyo wangu, osha moyo wangu. Mwambie Bwana niketarakaseparana iketarababosha eketarakata.
Naomba Bwana wa rehema unitakase siku hii ya leo, nitakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, nitakase Baba yangu.
Father, purify me. Father, purify me. Bwana nitakase. Purify me, O God. Purify us, O God, in every part of my life.
Mara mingi Bwana nimechafua moyo wangu kwa maneno mabaya, nimechafua moyo wangu Bwana kwa maneno mabaya, lakini siku hii ya leo ninaomba unitakase Bwana, ninaomba unihurumie Bwana, katika jina la Yesu.
Eketarababosea eteseparakata epasekarababosha eketarakasea. In the name of Jesus. Imatoribabosha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Aha.
Makaraba.
Katika jina la Yesu. Rudia nyuma yangu, sema Father.
Father, Father,
Asema Father, purify me In every part of my life.
Purify me in every part of my life.
In every part of my life.
In every part of my life.
Not just my body, but my heart, my mind, and my motives.
Not just my body, but my heart, my mind, and my motives.
And my motives.
And my motives.
Oh Father, purify me in every part of my life.
Oh Father, purify me in every part of my life.
In every part of my life.
In every part of my life.
Sema ukimaanisha, mwambie Baba, nisafishe kila sehemu ya maisha yangu, kila sehemu ya maisha yangu, sio mwili peke yake.
Baba, nisafishe kila sehemu ya maisha yangu, kila sehemu ya maisha yangu, sio mwili peke yake.
Safisha moyo wangu, safisha moyo wangu, safisha mawazo yangu, safisha mawazo yangu, safisha na nia yangu, safisha na nia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Safisha moyo wangu, safisha moyo wangu, safisha mawazo yangu, safisha mawazo yangu, safisha na hata nia yangu, safisha nia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Baba, ninaomba unipe nguvu za kutembea katika kweli na katika usafi, za kutembea katika kweli
Baba, ninaomba unipe nguvu za kutembea katika kweli na katika usafi, na kutembea katika ukweli na katika usafi, usafi wa nje na usafi wa ndani, usafi wa nje na usafi wa ndani.
na katika usafi, usafi wa nje na usafi wa ndani, usafi wa nje na usafi wa ndani. Mwambie Bwana, ninatamani kukuona, ninatamani uonekane katika maisha yangu.
Bwana, natamani kukuona, natamani uonekane katika maisha yangu.
Mwambie Bwana, ninatamani uonekane katika maisha yangu.
Bwana, ninatamani uonekane katika maisha yangu.
Watu wakinitazama wanakuona wewe, watu wakinitazama wanakuona wewe, kwa sababu umenitakasa, kwa sababu umeniosha.
Watu wakinitazama wakuone wewe, watu wakinitazama wanakuona wewe, kwa sababu umenitakasa, kwa sababu umeniosha.
Nitumie Bwana kwa kazi iliyo nzuri, kwa kazi iliyo ya heshima, kwa kazi ya kubadilisha jamii yetu, kwa kazi ya kubadilisha huduma hii, kwa kazi ya kukomboa jamii yetu.
Nitumie Bwana kwa kazi iliyo nzuri, kwa kazi iliyo ya heshima, kwa kazi ya kubadilisha jamii yetu, kwa kazi ya kubadilisha huduma hii, kwa kazi ya kukomboa jamii yetu.
Bwana nitumie.
Bwana nitumie, oh Bwana nitumie katika jina la Yesu.
Oh Bwana nitumie. Mwambie Bwana nitumie. Mwambie Bwana upiwa. Use me, O God. Mwambie. Yeye amesema katika Timotheo ya kwamba kila chombo ambacho kitanitakasa.
Siku hii ya leo nitumie Bwana, maana umenitakasa kukomboa jamii ya Wakoni, kusimamisha jamii ya Wakoni katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana nitumie. Use me, O God, as a vessel of change. Use me, O God, as a vessel of change.
Nitumie Baba yangu kukomboa hata roho yangu katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana nitumie. Use me, O Lord. Use me, O Lord.
Rekatatarabasaya
Use me, O Lord. Use me, O Lord.
Shakataya rebabosaya rimakataya babosaya.
Mwambie, mwambie now Bwana nitumie kuleta mabadiliko kwetu.
E Bwana, siku hii ya leo nitumie Mungu wa rehema, hata Bwana kuponya wagonjwa, nitumie Baba yangu hata kukomboa waliofungwa katika jina la Yesu.
Bwana nitumie kuinua viwango vya maisha. Bwana nitumie kuvunja laana za kwetu.
Nitumie kuleta mabadiliko katika jamii yetu Bwana, katika jina la Yesu. Nitumie Mungu wa rehema kufanya mambo makubwa, kuleta mabadiliko Bwana, katika jina la Yesu. Nitumie Baba yangu kukomboa jamii yetu Bwana, kuwatoa Jehova Jireh.
In the name of Jesus.
Nitumie Baba yangu kubomoa kila silaha, kubomoa kila ngome katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Shakarabazata rabakanta ya rebabosaya
Katika jina la Yesu. Wale wanahisi ya kwamba Bwana anahitaji kuwatakasa, wanahitaji mioyo yao, wanahisi mioyo yao inahitajika kusafishwa, nitaomba wainue mikono. Biblia inasema ya kwamba na katika ubavu wake kulitoka damu na maji ili iweze kutusafisha tuwe safi kabisa, ili iweze kutusafisha tuwe safi kabisa. Wale ambao wanahisi mioyo yao inahitaji kusafishwa, inua mikono tunapofanya ombi hili, mwambie Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba unioshe, osha moyo wangu, osha moyo wangu,
Sema Bwana Yesu, sio mchana wa leo ninaomba unioshe. Osha moyo wangu, osha moyo wangu, usafike kabisa, utakatike kabisa, iwe safi, ili unitumie kwa kazi iliyo nzuri na kazi ya heshima.
Kabisa, ikatike kabisa, iwe safi, ili unitumie kwa kazi iliyo nzuri na kazi ya heshima.
Kila uchafu ambao umekuwa katika moyo wangu ninauondoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila uchafu ambao umekuwa katika moyo wangu ninauondoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nitumie kuleta mageuzi kwetu, kuleta ukombozi kwetu.
Bwana, nitumie kuleta mageuzi kwetu, kuleta ukombozi kwetu.
Bwana, nitumie kuleta mabadiliko kwetu.
Bwana, nitumie kuleta mabadiliko kwetu.
Bwana, nitumie kuinua jamii yetu.
Bwana, nitumie kuinua jamii yetu.
Pokea neema ya mageuzi, pokea neema ya kazi nzuri, pokea neema ya kazi nzuri, pokea neema ya kazi nzuri katika jina.
Nimepokea katika jina la